Huyu wauliza, je, mtu akiwa na kibri huwa na hasad, au akiwa na hasad huwa na kibri, au aweza kuwa kile kibri amekipata kwa ajili ya hasad? Wajua maelezo ya hasad na ya kibri ni tofauti. Hasadi ni kutamani kuondoka mazuri kwa mwendani wako. Yaani wewe muona mwenzako, wale ufanikiwa wao tu, si huyo na wao watakuwa maskini, wa ujua umaskini kama sisi, lakini wao ufanikiwa, ya Rabbi, na sisi tupe mafanikio kama uliowapa mafanikio fulani. Hii haitwi hasadi, hii huitwa ghibta. Lakini hasidi, maana kuwa muovu, maana kuwa ni mbaya, ni kuwa yeye kwa nini awe fulani na kwa nini abaki nacho. Kwanza, kwa nini awe fulani? Ni Mungu ametaka. Wama tashauna illa wama bikum min ni'matin famina. Umefahamu? Sasa hasidi, kitu cha kwanza huwa kwa nini apate fulani, kwa nini awe fulani, kwa nini afanikiwe fulani, kwa nini iwe ni jamii fulani, kwa nini iwe ni watu fulani. We ulitaka ukakataliwa? We uliomba ukaiziwa? Wewe pengine una mangapi ambayo kwamba wewe unayo wao wayatamani kwako wewe. Nakumbuka kisa, kuna bwana mmoja alikuwa akihudhuria darasani kama hivi siku zote, akimaliza darasa huja kwa ule shekhe akamwambia, shekhe, niombee na mimi Mungu niwe kama pale pembeni mwa shekhe kuna mtu tajiri. Si hapa ukaona, manake mfano nilopiga kweli huko pembeni mwa shekhe kuna mtu, niombee na mimi Mungu, na mimi shekhe niombee na si Mungu, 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 Mungu atupige na sije kwa kitochi. Manake hata si tochi kamili, hata kama kile kitochi, mwambie inshallah Mungu atakupiga yua. Manake mwangaza wa tochi ni mdogo, si ndio? Mwangaza wa yua. Sasa shekhe hamjibu kitu. Kila siku leo akimaliza darasa shekhe akajua kwamba huu bwana huona yeye hako kwenye neema, aliyoko kwenye neema ni nani? Siku hiyo akamuita wote wawili, akamwambia ule bwana tajiri, vipi bwana ule ugonjwa? Ni hata hunikera hivi, huja kuna mabadiliko? Hebu ule bwana akapandisha, ana vidonda kote huku. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali, inshallah niombea Sheikh. Ule bwana tajiri akiondoka akamwambia ule, uona yeye tukupe yale maradhi na utajiri, amwatie mwenyewe. Si wewe ulikuwa ukiona amepata mno yeye? Wewe ulikiona huyu kwamba Mungu ampenda sana kushinda, lakini wewe huijui neema ulionayo wewe, huyu haitamani. Sasa ule hasidi ngahusi alitamani tu, hasidi hutamani yeye ule fulani akose ili apate, au hata na yeye akose, mimi sikupata na wewe sipate. Kwanza, kwa nini awe apate yeye? Ni Mungu. Pili, natamani aondokewe. Ndio kaambiwa we hasidi, wajua wewe umetaradhi hukumu ya nani? Kwa sababu hakuna apatao bila matakwa ya nani? Allah. Sasa kama wewe sema we Mungu umekosea kumfanya fulani tajiri, umekosea kumfanya fulani ana akili, umekosea kumfanya fulani awe governor, umekosea. Mwenyewe ana hikma yake. Ule alokuwa hawezi kuwa ikiwa kalamu ya Mungu haikupita. We namna gani utaweza kuiridhia ile kalamu ya Mungu? Sawa, we atafanya ndivyo au atafanya lile, ni jukumu atakwenda kuulizwa. Lile ni jukumu atakwenda kuulizwa. Ulisimama mahala pa kuelimisha watu, ulielimisha ndivyo, ulielimisha sivyo? Ulisimama mahala pa kusaidia watu, uliwasaidia, uliwa Lakini sasa we Mungu bwana, Mungu hafundishwi, lakini pale bwana Mungu alikula chenga kidogo, subhanallah. Utakwenda kupambana, utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo hasad ni kitu mbali na kibri ni kitu mbali, na waweza kuwa ni hasidi na una kibri, Na naweza kuwa una kibri si hasidi, na naweza kuwa hasidi huna kibri. Sisi unena sengine maskini jeuri, na huyu ndo mwovu zaidi. Inshallah kuna siku tutakuja kuwaelezea hawa watu waovu zaidi ni watu gani. Mmoja ni huyu maskini jeuri, maanake ujeuri na umaskini ni kitu hake ndani. Tumefahamu ha? Naam. Haya,